Tumewaiteni kwa ajili ya kutoa taarifa ya kipindi cha mwezi Julai mpaka mwezi Septemba mwaka 2019. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kipindi cha miezi mitatu tumeweza kufanya kazi zifuatazo. Kwanza, upande wa mahakama, katika kipindi cha Julai Septemba, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweza kufungua kesi mpya 6 zinazohusu watuhumiwa 7 ambao wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Miongoni mwa watuhumiwa hawa ni watumishi wawili wa Mamlaka ya Mapato, yani TRA, kuna watumishi wawili wa Wizara ya Kilimo, kuna mtumishi mmoja wa TANESCO, kuna mtumishi mmoja wa vyombo vya habari, lakini pia kuna mfanyabiashara mmoja. Upande wa uchunguzi, katika kipindi cha Julai Septemba, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tumeendelea na uchunguzi wa tuhuma mbalimbali na kufungua majalada mapya 21 yanayohusiana na uhujumu uchumi, kuna ukwepaji wa kodi, hongo, ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka na ujenzi wa miradi ya maendeleo chini ya kiwango. Uchunguzi wa majalada haya uko katika hatua mbalimbali na mengine yanaelekea kukamilika. Kwa hiyo yatakapokamilika, hatua stahiki zitachukuliwa. Upande wa uelimishaji umma, kama ambavyo tunaeleza wakati wote kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa pamoja na majukumu ya uchunguzi na kufikisha kesi mahakamani, lakini pia tuna jukumu la kuelimisha umma. Kwa hiyo katika kipindi cha Julai mwaka 2019 mpaka Septemba mwaka 2019, Dawati la Elimu kwa Umma mkoa wa Ilala limeweza kutekeleza na kuelimisha umma wa makundi mbalimbali kwa njia ya semina, ambapo tulifanya semina 13 ambazo zilitolewa kwa makundi mbalimbali. Makundi yao ni pamoja na idara ya radiolojia na mochwari pale hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia tulifanya kwa watumishi wa mamlaka ya usafiri ardhini, yani LATRA. Pia tulifanya kwa wasimamizi wa mitihani. Kama mnavyofahamu, mwaka huu kulikuwa na mitihani ya darasa la 7. Kwa wakati wa maandalizi tulifanya semina kwa ajili ya wale wasimamizi wa mitihani ili tu kuwapa elimu waweze kujiepusha na vitendo vya rushwa katika kipindi cha usimamizi wao wa mitihani. Lakini pia tulifanya semina kwa askari polisi wa viwanja vya ndege, tulifanya kwa viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Ilala, lakini pia tulifanya kwa madaktari wa hospitali ya Muhimbili, lakini pia tulifanya semina na mafunzo kwa wanachama wa taasisi ya vijana inayojulikana kwa jina la African Youth Anti-Corruption Organization, kwa kifupi inaitwa AYACO. Na pia tulifanya mkutano, tulialikwa kwenye mkutano na kutoa mada kwa viongozi wa dini ambao ni hawa Ahmadiyya, ambao walikuwa na mkutano wao mkuu wa mwaka uliohusisha viongozi na waumini wao kwa nchi nzima. Pia tumeweza kufungua na kuimarisha vilabu vya wapinga rushwa vipatavyo 26 katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Tuelimisha wapinga rushwa vilabu vya wapinga rushwa vipatavyo 27. Tumeweza kufanya pia vipindi vya redio vipatavyo 3, mikutano ya hadhara ipatayo 11, lakini pia tuishiriki kwa maonesho ikiwemo maonesho ya Mwenge yapatayo 2. Katika kipindi hiki pia ofisi iliwapokea wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao walishiriki mafunzo kwa vitendo, na kwa kutumia nafasi hii napenda kuwashukuru na kuwapongeza sababu wakati wako hapa walishiriki kikamilifu katika baadhi ya kazi zetu kwenye dawati la elimu kwa umma. Hiyo katika kipindi cha robo inayokuja, yani kipindi cha Oktoba Disemba, tunatarajia kufungua na kuimarisha vilabu vya wapinga rushwa mashuleni na vyuoni, kuandaa vipindi vya redio na runinga, pia kufanya mikutano ya hadhara zaidi kwa ajili ya kuwapa wananchi elimu ya rushwa, hasa kama mnavyofahamu kipindi hiki tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo itabidi tuongeze mikutano mingi kwa ajili ya kuelimisha wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, pia tuna jukumu la kufanya udhibiti na utafiti. Kwa hiyo katika kipindi hiki lengo hasa la Utafiti na udhibiti ni kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na wakati mwingine kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kupata njia sahihi na kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya rushwa katika mkoa wetu wa Ilala. Na hii tumeweza kuifanya katika hatua zifuatazo. Kwanza, tulifanya uchambuzi wa mianya ya rushwa na mfumo wa manunuzi ya umma katika idara mbalimbali za serikali hasa manispaa. Lakini pia tulifanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Tulifanya uchambuzi wa mfumo wa kuratibu na kusimamia utoaji vibali vya uanzishaji wa biashara kwa wawekezaji wa kigeni nchini, baada ya kupokea malalamiko muda mrefu kwamba kuna mianya ya rushwa kwenye taratibu mbalimbali na katika hatua mbalimbali za kuweza kukamilisha taratibu za uwekezaji. Tulifanya na sisi utafiti na tulitoa majibu ambayo nafikiri bado yanaendelea kufanyiwa kazi. Lakini pia ofisi iliweza kufanya ufuatiliaji wa moja utekelezaji wa maazimio yaliyokuwa yamefikiwa katika vikao vya kujadili namna bora ya kuziba mianya ya rushwa. Kama nilivyoeleza katika dawati hili, ukishapata matokeo ya utafiti huwa tunaitisha vikao vya wadau mbalimbali ambao wametajwa katika tafiti hiyo, tunakaa nao, tunaweka maazimio ya kuweza kuangalia tunakabiliana vipi na hayo matatizo au hiyo mianya ambayo imeshauriwa. Kwa baada ya kupata majibu huwa tunaitisha vikao na hivi vikao vinatoa maazimio ya utekelezaji wa haya maazimio ambayo yametolewa. Katika kipindi hiki, pamoja na utekelezaji wa majukumu yetu ya uchunguzi, utafiti pamoja na uelimishaji umma, tulifanya ufuatiliaji wa kukagua miradi pia ya maendeleo. Katika kipindi hiki tuweza kukagua miradi ambayo ina thamani ya shilingi milioni 263,853,876 inayoendelea katika mkoa wa Ilala. Tumetekeleza jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na ambapo kupitia ukaguzi huu tunajiridhisha iwapo kuna thamani ya fedha katika utekelezaji wa miradi hiyo ili kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za serikali zinazotolewa kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo. Mara nyingi katika ukaguzi huu tumekuwa tukigundua kwamba thamani inayoonekana kwenye miradi hiyo hailingani na thamani ya pesa ambayo imetolewa. Mara nyingi thamani ya miradi inakuwa iko chini na pesa hizotolewa ziko nyingi, lakini inaonekana zimetumika zote. Kwa hiyo sisi tunapokutana na vitu kama hivi, yani mapungufu hayo, huwa tunafanya uchunguzi wa kina na wale ambao wamehusika kuhujumu mapato au pesa ambazo zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo huwa wanachukuliwa hatua. Ndugu wanahabari, lengo la kufuatilia miradi ya maendeleo ni kuangalia thamani halisi ya fedha ya umma kwenye ujenzi wa miradi hiyo ili kudhibiti uvujaji wa fedha za umma kwenye miradi ya maendeleo. Katika kipindi hiki tumefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo miwili ambayo ni mradi wa umaliziaji wa kisima cha maji kata ya Majoe na usambazaji wa maji pia. Lakini pia tumefuatilia fedha za ruzuku, yani capitation grant, kwa ajili ya utekelezaji wa elimu bila malipo katika mkoa wa Ilala. Kwa kipindi cha Oktoba Disemba, dawati la utafiti na udhibiti limejipanga kufanya washa ya kujadili katika soko la samaki la Feri na mianya ya rushwa katika ununuzi wa umma. Tulifanya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato pale Feri na tuligundua kuna mapungufu. Kwa hiyo kinachofuata ni kufanya washa ambayo itahusisha wadau mbalimbali ili kuweza kupata ufumbuzi wa yale matatizo ambayo tumeyapata na hatua zingine wakati zinaendelea kuchukuliwa. Pia tumejipanga kufanya ufuatiliaji wa miradi katika miradi ya ujenzi wa jengo la utawala na maabara katika shule ya sekondari ya Juhudi ambapo tunatarajia kugharimu shilingi milioni 150, na pia tutakamilisha ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa machinjio ya kisasa pale Vingunguti ambao una thamani ya shilingi bilioni 12. Kama mnavyofahamu, mradi ule unafuatiliwa kwa karibu sana. Kwa hiyo na sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tumekuwa tukifuatilia ili kuhakikisha hakuna uvujaji wa pesa za umma katika mradi ule. Lakini pia tutaendelea kufanya ukaguzi wa ujenzi wa soko la Kisutu. Hii kati ya ile miradi ya kimkakati ambayo inaendelea na ile soko la Kisutu pia alimo.
Kuelekea uchaguzi. Ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwezi Novemba tunategemea kufanya uchaguzi huo. Hii ni ngazi ya serikali za mitaa, na mwaka 2020 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Chaguzi hizi zinapaswa ziendeshwe na kusimamiwa kwa uadilifu na umakini mkubwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, utaratibu ili haki, usawa, uhuru, demokrasia viweze kustawi na kuendelezwa, kudumishwa. Rushwa katika uchaguzi ni hatari na inaweza kuleta madhara kwa taifa, kwani viongozi wala rushwa au watoa rushwa hawataweza kusimamia nchi kwa misingi ya haki, usawa, uwazi, uwajibikaji na uzalendo. Vile vile wananchi wapokea rushwa au watoa rushwa hawawezi kuhoji masuala mbalimbali ya maendeleo kwa viongozi wao ambao wamewapa rushwa. Kwa kuzingatia umuhimu wa uchaguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imejidhatiti kufuatilia kwa umakini hatua kwa hatua uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tunategemea kufanya mwezi ujao. Watakaojihusisha na vitendo vya rushwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.